Lakini itifaki za uokozi ambazo zilianza duara namba 106 hizo hizo pia ndio zimeanza duara namba 20, lakini ndio hizo hizo ambazo pia zimeanza duara namba 103 kwenda kule chini. Na jana tulifanikiwa kuwaokoa wenzetu watatu kutoka duara namba 106. Na kati ya hawa watatu, wawili hali zao zinaendelea vizuri, mmoja hali yake sio nzuri sana, imebidi tumkimbize Bugando kwa ambulance. Lakini leo wakati juhudi zinaendelea, tukawa tumemuokoa ndugu yetu mwingine wanne ambaye wakati anatolewa alikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo madaktari wakafanya majukumu yao na baadaye wakafanikiwa kumrevive. Kwa hiyo akarudi akaanza kupumua kawaida, lakini kwa kusaidiwa na mitungi ya oxygen kule. Lakini majira haya ya jioni hii nimejulishwa kwamba huyu mwenzetu amefariki dunia. Yes. Na ni kijana wa miaka 27, wa miaka 20 na yes, anaitwa Emmanuel Kija. Kwa hiyo huyu amefariki.
Familia yake iko humu.
Familia yake lazima itakuwa imeshafika hapa. Kwa hiyo wenzetu ambao ambaye tumemrifaa kwenda Bugando ni Fulano Peter, huyu ana miaka 27, huyu ndio tumempeleka Bugando. Alafu ambao tunao ni Anton Clement na Nigula Jafet. Tunao kwa maana ya kwamba wao wako maeneo haya haya, baada ya kupata matibabu hali zao zimekuwa stable na hatujaendelea kuwakaliza hospitalini. Kwa hiyo tumeweza pia kufanikiwa kuwatoa hawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka ambavyo nakupatia taarifa hii mahali hapa, mpaka hivi sasa tunao wenzetu 21 ambao mpaka hivi sasa hatujaweza kuwaokoa. Na kabla sijakaribisha, leo nimekuwa napokea maoni mengi ya kutoka kwa wananchi, ndugu jamaa na marafiki. Wengine wamekuwa wakiniambia.
Ndugu zangu, nitoe maelekezo kidogo kwa ajili ya watendaji wetu wanaofanya kazi hii kwa upande wa serikali na kwa upande wa wataalamu wote ambao wamehusika. Jambo la kwanza, baada ya kupitia katika maduara haya nikaona jinsi yalivyokaribiana na yawezekana mitikisiko ya kwenda kuifanyia ukarabati ndio ilipelekea kuta ambazo zilikuwa zimeshalegea kwa sababu zimekaribiana kuboromoka. Nielekeze kwamba kwa kuwa kuna maduara kadhaa hapa, isitokee tena watu wakaingia katika mashimo tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Kama ni ukarabati ufanyike katika shimo moja baada ya lingine, maana yawezekana ingekuwa ni shimo moja na watu wanafanya kazi katika sehemu moja, maafa haya yasingetokea. Kwa hiyo yale yanayoweza kuepusha kwa kuchukua tahadhari zote lazima yazingatiwe. Jambo la pili, kwa wataalamu wetu wa sekta na Tume ya Madini, pale ambapo mmeshabaini kwamba maduara ni hatarishi na uwezekano wa kuleta majanga ni mkubwa, ni lazima kama mlivyofanya mzuie kazi kutokuendelea pale, lakini pia mtoe ushauri wa kitaalamu wa namna bora ya kwenda kufanyia ukarabati bila kuhatarisha maisha ya watu. La mwisho, ndugu zangu wananchi na wote mliofikwa na janga hili, niwahakikishie tu kwamba serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na ninyi katika mkasa huu, katika kuhangaikia upatikanaji wa ndugu zetu wakiwa hai. Hata kama kuna ambao hatutaweza kuwapata wakiwa hai, serikali hii haitowaacha na itasimama na ninyi kuhakikisha kwamba mazingira yote ya kuwasaidia mpaka jambo hili litupite yatakwenda kuzingatiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze tena, niwapongeze wataalamu wote na wote mliojitoa na kuacha shughuli zote ili kuwa sehemu ya juhudi hizi za uokozi kwa kazi hii inayoendelea. Na mimi nitaendelea kuwa nanyi. Baada ya hapa nitapenda kukutana na wataalamu waliokuwa wanahusika na operation hizi na viongozi wa eneo hili ili tukaendelee kupeana ushauri wa namna bora ya kusaidia zoezi hili liweze kuendelea na kufanyika kwa usalama na kuhakikisha kwamba mtu aliye hai anaweza akaokolewa. Lakini pia nisije nikasahau, nimeona sehemu ya tiba ya awali kwa wale wanaookolewa. Pale niliambiwa kulikuwa na gari ya ambulance, na ile gari ilikuwa na mitungi ya gesi kwa wale ambao watahitaji kuwekewa hewa ya oxygen. Kwa kuwa lile gari linaweza likaondoka na mtu kumpeleka katika huduma muhimu zaidi, ni lazima mitungi ya oxygen iendelee kuwekwa hapa na vifaa vingine muhimu. Kama hospitali ya wilaya haina, Nitumie jukwaa hili kuelekeza ofisi ya mkoa kuhakikisha kwamba vifaa muhimu vya kuokoa wale wanaoopolewa chini ya ardhi viko hapa, vifaa vya kutoa hewa ya oxygen na mahitaji mengine ya msingi ili mtu aweze kufikishwa mahali pa kuweza kusaidika kwa matibabu ya hali ya juu zaidi. Asanteni ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aendelee kutujaza faraja, atupe uvumilivu katika kipindi hiki kigumu tunapoendelea kuwatafuta ndugu zetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.